Mwezi wa Mei huwa na shughuli nyingi hasa kwenye hoteli za kifahari humu nchini. Hata hivyo, ugonjwa wa corona umekatiza mtindo huu. Hoteli ya Fairmont inayomiliki nembo za Norfolk na Mara Safari Club imetangaza kufungwa kwa biashara yake na kuwapiga kalamu wafanyakazi wote kufuatia kupungua kwa biashara kutokana na janga la corona. Kampuni hiyo sasa ni miongoni mwa kampuni zinginezo ambazo zimechukua hatua kali baada ya kushindwa kustahimili makali ya COVID-19. Taasisi zingine ambazo zimepiga hatua kunusuru biashara zao ni hospitali za Mater na MP Shah ambazo zimeamua kupunguza mishahara ya wafanyakazi wao kwa kipindi fulani, huku wengine wakilazimishwa kuchukua likizo bila malipo. Muungano wa sekta ya kibinafsi KEPSA umedokeza kuwa nafasi za ajira milioni 4 humu nchini huenda zikapotezwa kutokana na makali ya COVID-19 kwa shughuli za biashara. Sekta ya utalii kwa mfano inahofiwa kuwa itapoteza nafasi milioni 3.1 huku vikwazo vilivyowekwa na serikali kudhibiti ugonjwa wa corona vikiendelea kutekelezwa. Sekta za kilimo, elimu, afya na kawi pia zimeathirika pakubwa. Tayari zaidi ya nafasi za ajira nusu milioni zimepotezwa katika sekta za utalii, uchukuzi na viwanda. Hali hii inaendelea kukithiri licha ya mikakati ya serikali kubuni mipango kadhaa itakayokinga biashara za humu nchini dhidi ya kusambaratika. Manufaa ya mipango hii haijaonekana huku kampuni zikizidi kufunga milango yao. Denis Otieno, Runinga ya Citizen.